Billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimati lmu'tasimin wa maqalati lmutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawri ljairin wa kaidi lhasidin wa baghi ldhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdi lhamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika darasa yangu ya leo nitazungumza mada ambayo ni mada ya muhimu katika jamii yetu, hasa katika ulimwengu wa sasa. Ni mada inayowahusu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao ni kiunganishi baina yetu sisi Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tunafahamu sote kwamba asilimia 99 ya mafunzo ya Kiislamu, tabaan asilimia zote za mafunzo ya Kiislamu tunachukua mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hatuwezi kuyafikia isipokuwa ni kupitia masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini cha msingi kujua, siku zote tumezoea kujua kwamba Qur'ani ni nini. Ni somo ambalo Waislamu wengi wanafahamu Qur'ani ni nini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni nani? Wengi katika Waislamu wanamjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni nani. Kwa hiyo watu wana definition ya Qur'ani, wanapoambiwa waifahamishe Qur'ani, waifahamishe Qur'ani sawa sawa. Wanapoambiwa wamfahamishe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, humfahamisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sawa sawa. Lakini tunapokuja kwa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni kiunganishi baina yetu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wengi wanapokuja katika kuwafahamisha sahaba, ima watafahamisha kwa lugha mbalimbali, sentensi mbalimbali, maneno mbalimbali. Na wanazuoni wametufahamisha sahaba ni nani, lakini mimi nitamnukuu mwanazuoni mmoja ambaye katika kitabu chake Al-Isaba juzu ya kwanza ukurasa wa 10. Katika kitabu hiki anatufahamisha ni nani sahaba, ambaye ni Al-Hafidhu Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake fi muqaddimati kitabi, katika utangulizi wa kitabu chake Al-Isaba fi ma'rifati sahaba. Yeye alipomfahamisha sahaba anasema wa asahu ma waqaftu alayhi min dhalik, na ufahamisho uliosihi kwangu mimi, ufahamisho ambao naweza kutumia kumfahamisha sahaba, definition ambayo naweza kuitumia kumfahamisha sahaba iliyosihi kwangu mimi ni kule kusema, anasema anna sahabia, kwamba sahaba man laqiya nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni yule aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu'minan bihi, na akamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mata ala alislami, na akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Huyu ndiye sahaba kwa mujibu wa kitabu hiki, kwamba sahaba ni yule aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Hii ndiyo maana ya sahaba ambayo imetajwa katika kitabu Al-Isaba juzu ya kwanza ukurasa wa 10. Lakini ndugu zangu, mtizamo wa sahaba kwa mujibu wa madhhab ya Ahlusunna au kwa mujibu wa madhehebu ya Sunni, Mtizamo wa sahaba unatofautiana na mtizamo wa sahaba kwa mujibu wa madhhab ya Shia. Yani Mashia wote umfahamu sahaba kwa taarifu niliyotoa. Haina mashaka kwamba sote tukubaliana sahaba ni kila aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akamwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Huyu ni sahaba. Lakini pana mtizamo wa Ahlu Sunna kuhusu masahaba, lakini vile vile pana mtizamo wa Shia kuhusu sahaba. Mtizamo wa Ahlu Sunna kuhusu masahaba, pana mitizamo, nitanukuu mitizamo ambayo inapatikana katika vitabu viwili. Kimojawapo ni hiyo, ni mtizamo ambao unapatikana katika kitabu Al-Isaba juzuu ya kwanza ukurasa wa 17 mpaka ukurasa wa 18. Anasema yaqulu Ibn Hajar, anasema Ibn Hajar al-Asqalani, anasema ittafaqa Ahlu Sunna, wamekubaliana masuni, yani masuni kwa ujumla wamekubaliana. Wa tabaan, wanapokusudiwa masuni anazungumzia zaidi wanazuoni, kwamba wanazuoni wa Ahlu Sunna wamekubaliana ala anna aljamia, kwamba wote masahaba wa Bwana Mtume udhulun, wote ni waadilifu. Kwa hiyo mtizamo wa kwanza wa madhhab ya Ahlu Sunna kwamba masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wote ni waadilifu, wote ni wema, wote ni watu wa peponi. Walam yukhalif fi dhalik, na wala hakwenda kinyume katika hilo, illa shudhudhun, isipokuwa wachache, minal mubtadia, katika watu ambao yeye anadhani ni wazushi. Anasema katika Ahlu Sunna wengi, maana yake katika tafsiri yake ni wengi wanazuoni wa Ahlu Sunna wanasema masahaba wote ni waadilifu, lakini wachache katika madhhab ya Ahlu Sunna wanasema hapana, sio masahaba wote ni waadilifu. Na yeye akawanukuu akisema illa shudhudhun, isipokuwa wachache, minal mubtadia, ambao wanasema ni katika wazushi, wanaamini kwamba masahaba sio waadilifu. Kwa hiyo mpaka hapa kauli ya Ibn Hajar inatuthibitishia kwamba msimamo wa wengi wa wanazuoni wa Ahlu Sunna kwamba masahaba ni waadilifu, isipokuwa wachache mno katika wanazuoni wa Ahlu Sunna hawakubaliani na mtazamo huo. Wao huona kwamba masahaba sio wote waadilifu. Lakini vile vile ukitizama katika kitabu kingine ambacho pia nitanukuu maneno haya, anasema yaqulu al-Hafidhu Ibn Abdul Birri, huyu anasema thabatat adalatu jami'ihim, anasema imethibiti. Yeye hasemi kama alivyosema Ibn Hajar. Ibn Hajar anasema wako wanazuoni wachache wa Ahlu Sunna hawakubali kwamba masahaba wote ni waadilifu, lakini walio wengi wanakubali kwamba masahaba ni waadilifu. Huyu Al-Hafidh Ibn Abdul Barri yeye anasema kinyume chake. Yeye anasema uadilifu wa masahaba, kuwa masahaba wote ni waadilifu, hilo ni kwa wote, liijma'i ahli alhaqi, kwa mkusanyiko wa wale watu wa haki, minal muslimin, katika Waislamu, wahum, na wao ahlusunna, ahlusunnati waljamaa, ni ahlusunna waljamaa. Kwa hiyo anasema kwamba mkusanyiko wa wanazuoni wa ahlusunna na wanazuoni wa ahlusunna wanasema masahaba wote ni waadilifu. Kwa hiyo hapa akapingana kidogo na Ibn Hajar ambaye yeye anasema kwamba anasema wachache katika wanazuoni wa Ahlu Sunna wanaitakidi kwamba masahaba sio waadilifu wote, lakini wengi katika masahaba wanaitakidi kuwa ni waadilifu. Sasa hapa pana nadharia mbili ambazo ni muhimu na sikuzitizama hizi nadharia mbili. Hii nadharia ya kwanza anaosema kwamba masahaba wote waadilifu, ambapo Ibn Hajar akasema lakini pana wachache ambao wanasema kwamba sio masahaba wote ni waadilifu. Lakini nadharia nyingine ni kwamba hii niliyoitaja pia katika kitabu Al-Isti'ab juzuu ya kwanza ukurasa wa 8. Yeye anasema hapana, masahaba wote imethibitika kwamba wote ni waadilifu. Sasa katika hapa, je, tusimamie maneno ya pili Au tusimamie maneno ya kwanza ambayo yanasema kwamba wengi katika Ahlu Sunna wanasema kwamba masahaba ni waadilifu isipokuwa wachache. Ndugu zangu, swala la ijma alilolisema mwanazuoni wa pili, maneno ya Ibn Hajar yalikuwa yako wazi kwamba wanazuoni wa Ahlu Sunna wengi wao wanasema masahaba ni waadilifu isipokuwa wachache miongoni mwao. Sasa hili halina utata kwamba tunakubali kwamba pana baadhi ya wanazuoni wa Ahlu Sunna kwamba japo ni wachache, wao hawakubaliani na nadharia na mtizamo kwamba masahaba wote ni waadilifu. Lakini aliyesema kwamba masahaba wote ni waadilifu, hapa tutaongeza kitabu kingine ambacho kitabu hichi tutatizama katika kitabu ambacho kinaitwa Mukhtasarul Usuli, juzuu ya pili, ukurasa wa 67. Vyote hivi ninavyonukuu ni vitabu vya Ahlu Sunna. Katika kitabu hiki yaqulu Ibn al-Hajib anasema al-aktharu ala adalati sahaba, wengi wao katika madhhab ya Ahlu Sunna wanasema kwamba masahaba ni waadilifu. Waqila, na imesemekana hum kaghairihim, wengine ni kama watu wengine wanasema wao ni kama Waislamu wengine tu. Kwa hiyo hapa unaona kwamba anatuthibitishia kwamba kweli wanazuoni wengi wa Ahlu Sunna wanasema kwamba masahaba ni waadilifu, isipokuwa kuna baadhi ya wanazuoni wa Ahlu Sunna wanasema hum, wao masahaba kaghairihim, yani hali yao ni kama wengine katika Waislamu. Katika kitabu hicho Mukhtasarul Usul juzu ya pili ukurasa wa 60 na kama nimesema ukurasa wa 67. Lakini vile vile hili tunaweza pia kuliona na kulisoma kwa mwanazuoni mwingine ambaye anaitwa Saaduddin Ataftazani. Yeye Saaduddin Ataftazani katika kitabu chake Sharhul Maqasid, katika kitabu Sharhul Maqasid juzuu ya 5 ukurasa wa 310 anazungumza maneno haya na mimi ninanukuu. Anasema inna ma waqa'a baina sahabati minal muharabati wal mushajarati, anasema yaliyotokea baina ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya kupigana wao kwa wao masahaba, walmushajarati, na mizozo baina yao wao wenyewe masahaba, ala alwajhi almasturi, kwa kiasi kilichostiriwa, kwa kiasi walichostiriwa masahaba, fi kutubi tawarikhi, katika vitabu vya history, katika vitabu vya historia, walmadhkuru ala alsinati thuqati, na yaliyotajwa vile vile yale yaliyopita katika masahaba kupigana vita pamoja na mizozo baina yao, yaliyotajwa kwa ndimi za watu wa kweli. Yadullu bidhahirihi, huonyesha kwa waziwazi, hutupa jambo la wazi, ala anna ba'dahum, kwamba baadhi ya masahaba, baadhi sahaba, baadhi ya masahaba, qad hada an tariqi alhaqi, walitoka nje ya njia ya haki. Anasema baadhi ya masahaba katika ukiangalia namna walivyopigana vita na namna walivyokuwa na mizozo, utagundua kwamba kuna baadhi ya masahaba walitoka katika njia ya haki. Wabalagha hadda dhulmi, na baadhi yao walifikia kiwango cha kuwa ni wenye kufanya dhulma katika hao masahaba. Na vile vile akasema wabalagha haddal fusqa, na wengine wakawa wabalagha alfusqa, na wengine wakawa wamefikiwa kiwango cha kufanya ufisadi. Wakana albaithu lahu, na vilivyokuwa vikiwasukuma masahaba kuyafanya hayo, vilivyokuwa vikiwasukuma masahaba, anasema alhiqda, jambo la kwanza ni chuki iliyokuwa baina yao, wal linada, na vile vile ubishi baina yao, kubishiana katika mambo, Walhasada, na husda baina yao, waladada, watalaba almulki wariasa, na kule kutaka ukubwa. Kwa hiyo anataka kutuambia mwanazuoni huyu katika kitabu chake Sharhul Maqasid juzuu ya 5 anasema mizozo iliyopatikana baina ya masahaba, kupigana vita, na nyinyi mwajua palipigwa vita vya Sifini baina ya Imamu Ali na Muawiya, na vita vingi ambavyo masahaba walipigana na mizozo mingi iliyopatikana kuhusu masahaba. Kwa hiyo katika kitabu hichi Sharhul Maqasid, katika mwanazuoni huyu wa Ahlu Sunna ni miongoni mwa wale wanazuoni ambao wanakubali kwamba masahaba wote sio waadilifu, bal masahaba wengi wao ni waadilifu, lakini sio wote waadilifu. Kwa nini? Kwa sababu wako ambao walitoka katika njia ya haki, bali wakafanya na dhulma, bali wakafanya na ufisadi, na kilichokuwa kinawasukuma kuyafanya hayo ni alhiqda, kama anavyosema, chuki, walinada, na vile vile ubishi, walhasada na husda, vile vile watalaba almulki wariasa, kutaka ukubwa. Haya yalipelekea yakawatoa nje ya njia ya haki. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wanazuoni ambao wanaamini, hawaamini nadharia ya kwamba masahaba, na ni wanazuoni wa Ahlu Sunna, hawaamini kwa nadharia kwamba masahaba wote ni waadilifu. Lakini vile vile akaendelea kusema, kuendelea kusimamisha hoja yake, akasema yaqul idh laysa kullu sahabiyin ma'suman, anasema na hili liko wazi kwa wanazuoni wote wa Ahlu Sunna kwamba masahaba Bwana Mtume hawakuwa maasuma, yani hawakuwa maasumin masahaba Bwana Mtume. Maana yake sio watu ambao hawatendi madhambi, ilikuwa ni watu ambao wanaweza kutenda madhambi. Maana yake hali yao ni kama hali ya Waislamu wengine ambao wanaweza wakakosea na kupatia. Kwa hiyo anamaanisha kwamba masahaba hawakuwa ni watu ambao hawakufikia kiwango cha isma, hawakufikia kiwango cha kuwa daraja lile la mitume la kuwa kwamba ni maasumin kiasi cha kwamba hawawezi kufanya makosa, bali walikuwa wana uwezo wa kuyafanya makosa. Kisha akasema wala kullu man laqiya nabia, pia ni wazi sio kila aliyemuona mtume bil khair, alionana na mtume kwa khairi, kwamba mausuman, kwamba amepata kinga. Kwa hiyo kumuona mtume amepata kinga ya yeye kutokufanya mambo mabaya. Kwa hiyo ni maneno hayo ambayo anazungumza katika kitabu chake Sharhul Maqasid juzuu ya kwanza ukurasa wa 310. Lakini vile vile ndugu zangu, turudi katika hiyo nadharia ya kwamba masahaba wote ni waadilifu. Nadharia hii ya kwamba masahaba wote waadilifu imetolewa hoja katika Qur'ani, zimetolewa hadithi mbalimbali, na mimi nitanukuu baadhi ya dalili ambazo zinazotumika kwamba masahaba wote ni waadilifu. Katika aya ya kwanza, katika aya za Qur'ani, mara nyingi inapotajwa utukufu wa masahaba, mbali na utukufu tu wa masahaba, pale inapotajwa kwamba masahaba wote ni waadilifu, basi mara nyingi hutumika aya hii kuthibitisha kwamba masahaba wote ni waadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya Al-Imran juzu ya tatu, sura ya 3 aya ya 110. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika nyinyi ni umma bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyouteua katika watu. Hii ina maana katika tafsiri wakasema inamaanisha wanaokusudiwa hapa ni masahaba Bwana Mtume. Masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni umma bora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuteua katika watu. Kwa hiyo akimaanisha aya hii inazungumzia uadilifu wa masahaba. Lakini aya ya pili, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na vile vile tumekufanyeni nyinyi ni umma wakati. Yani wakimaanisha kwamba masahaba wote ni waadilifu, ndio maana Mwenyezi Mungu amewafanya ni umma wakati kati yetu sisi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni aya ya pili.
Lakini aya ya tatu, laqad radiyallahu anil mu'minina, Mwenyezi Mungu amewaridhia wale waumini, idh yubayi'unaka tahta shajara, wale waliokupa kiapo cha utiifu ewe Mtume Muhammad chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, akayajua yale yaliyokuwa katika mioyo yao. Kwa hiyo aya hii inazungumza kwamba kwa mujibu wa nadharia ya masahaba kuwa wote ni waadilifu, kwamba aya hii inazungumza kwamba masahaba wa Bwana Mtume wote ni waadilifu. Lakini vile vile aya ya nne, as-sabiquna al-awwaluna, waliotangulia wale wa mwanzo, minal muhajirina wal ansari, katika muhajirina wale watu waliohama na Mtume kutoka mji wa Makka kuelekea mji wa Madina, na wale waliompokea Bwana Mtume katika mji wa Madina, hao ni wale wa mwanzo waliotangulia. Walladhina tabauhum biihsanin, na wale waliowafuata baada yao kwa wema, radhiyallahu anhum waradu anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia na kuwaridhia, maana yake ni wao kuwa wote ni waadilifu, kwa tafsiri ambayo inayozungumza mtazamo wa masahaba kuwa wote ni waadilifu. Lakini ndugu zangu, pana aya nyingine, lakini aya hii sikuiona msingi wake sana. Unasema ya ayuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, kwamba ewe Mwenyezi Mungu ewe mtume akutosha Mwenyezi Mungu na wale waliokufuata baada waliokufuata na katika waumini. Sijaona, lakini inshallah tutaijadili aya hii. Katika upande wa hadithi, hizo ni aya zilizotumika kuonyesha kwamba masahaba wote ni waadilifu. Katika upande wa hadithi, hadithi miongoni mwa hadithi ambazo hutumika ni hadithi hii ambayo bisanadihi ila Abi Zaraa Arrazi anasema qala, anasema idha raaita arrajula yantakisu ahadan min ashabi rasulillahi, mkimwona mtu humtia mapungufu mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa'alama annahu zindiqun, basi jueni kwamba mtu huyo ni mnafiki. Kisha katika hadithi nyingine ambayo inapokewa na Abdullah bin Maghfal, hadithi hii qala, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah Allah fi ashabi la tattakhidhuhum gharadan. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia sisi, anasema nakuhusieni na kuhusieni kwa masahaba zangu, la tattakhidhuhum gharadan, msiwafanye ni goli la kuwatupia, msiwafanye ni goli la kupambania. Yani msiwafanye sehemu ni jalala la kutupia machafu. Faman ahabbahum, atakayewapenda masahaba zangu, fabihubbi uhibbuhum, basi kwa mapenzi hayo, kwa mapenzi yangu mimi na mimi nawapenda watu wao. Waman abghadhahum fabibughdhi ubghidhuhum, na atakayewachukia masahaba, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hao wamchukiao masahaba na yeye anawachukia. Waman adhahum, na atakayewaudhi masahaba, faqad adhani, watakuwa vile vile ameniudhi. Waman adhani faqad adha Allah, na atakayeniudhi mimi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakuwa amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hadithi ya mwisho ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ashabi kannujum, masahaba zangu ni kama nyota, fabiayihim iqtadaitum ihtadaitum, yoyote miongoni mwao mtakaposhikamana naye basi na nyinyi mtakuwa ni wenye kuongoka. Hadithi hii mara nyingi wanaitaja katika Irshadul Fuhuli, imetajwa sana. Wao mara nyingi pale walipokuwa yabhathuna an sunnati sahaba, wakitafiti zile sunna za masahaba, wa an hujjiyati madhhabi sahaba, na wakitafuta hoja ya madhhabu ya sahaba. Kwa hiyo mara nyingi Wanaitumia hadithi hii kwamba masahaba zangu ni kama nyota, yoyote mtakayeshikamana naye basi mtakuwa mmeongoka.
Tizame aya ya kwanza ambayo imetolewa kuwa ni dalili ya kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wote ni waadilifu. Aya ya kwanza ambayo tulisoma, kuntum khaira umma, hakika nyinyi ni umma bora. Wakatuambia kwamba hii ni dalili ya kwamba masahaba wote ni waadilifu kwa dalili ya aya hii, kwa kuwa wao wameitwa umma bora. Lakini ukitizama, huu ni ushahidi ambao haujajitosheleza wa kuthibitisha kwamba masahaba wote ni waadilifu, kwa dalili kwamba aya hii ingelikuwa inawahusu au inahusu uadilifu wa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi aya hii ingewahusu wao tu masahaba Bwana Mtume pasi na wengine, kwa sababu wao tu ndo waadilifu. Yani Waislamu waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi baada ya masahaba, wale Waislamu waliokuja baada ya masahaba wasingejumuishwa katika aya hii, maana yake wasingekuwa ni umma bora, kwa sababu umma bora ni ule wa waadilifu peke yake. Kinyume na vitabu vyenyewe vya Ahlu Sunna vinakataa kwamba aya hii haiwazungumzi masahaba, bali aya hii inazungumza umma mzima wa Kiislamu, kwamba umma wa Kiislamu ni umma bora na sio tu masahaba ndio umma bora kwa kuwa wao ni waadilifu. Hapa tutatizama baadhi ya tafsiri zinazozungumza swala hili. Tafsiru ya Ibn Kathir, juzuu ya kwanza ukurasa wa 396, yeye anasema hivi, tizama, anasema wasahihu, kilicho sahihi, anna hadhihi alaya, kwamba aya hii ammatun fi jamii lumma, ni aya ya umma mzima. Umma bora ni umma mzima. Aya hii haihusu umma tu wa masahaba, aya hii inawahusu umma mzima, na ndio maana katika maneno yake ameanza wasahihu, na sahihi. Maana yake anatambua kwamba wako wanaosema aya hii inazungumza uadilifu wa masahaba, kwa hiyo umma bora ni wale wa masahaba. Sasa yeye anakana, anasema wasahihu, kilicho sahihi, anna hadhihi alaya, kwamba aya hii ammatun fi jamii lumma, kwamba aya hii inawahusu umma mzima wa Kiislamu. Kwa hiyo inatuhusu hata mimi na wewe kwamba sisi ni umma bora, umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini mbali na hapo, pana kipengele kikaendelea, taamuruna bil ma'rufi, sababu ya kuwa umma bora kwa kuwa mwamrishana mambo mema, watanhauna anil munkar, na mnakatazana mambo maovu. Kwenye kipengele hicho Al-Qurtubi katika tafsiru Al-Qurtubi juzuu ya 4 ukurasa wa 173, yeye anasema hivi: madhu lihadhihi al-umma, hii ni sifa ya umma mzima wa Kiislamu, kwamba umma mzima wa Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu kwamba umma huu ni umma ambao wenye kuamrishana mambo mema na ni wenye kukatazana mambo maovu. Ndio maana umma huu ukafanywa kuwa ni umma bora. Kwa hiyo aya hiyo haihusu uadilifu wa masahaba na haizungumzi masahaba peke yao. Lakini aya ya pili ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hakika sisi tumekufanyeni nyinyi ni umma wa katikati. Kilugha hatuna tatizo na maneno haya, lakini kuwa aya inahusu jambo hili, hapa ndipo pana mushkela. Ikiwa kwamba kilugha kwamba kiunganishi baina yetu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni masahaba, hili hatuna tatizo. Sunni, Shia wote wakubali kwamba kiunganishi kati yao na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama aya hii kuwa imeteremka ikihusu Kwamba wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya hii kututhibitishia kwamba masahaba ni kiunganishi kati yetu sisi na Bwana Mtume sallallahu, kwa kuwa wao ni waadilifu, kwa kuwa wao wote ni waadilifu. Hapo ndipo palipo na matatizo. Ukirejea tafsiri za Qur'ani za Ahlu Sunna, wanasema kilichotajwa ummatan wasata baina alyahudi wan nasara, kwamba umma wa Kiislamu ndio umefanywa ni umma wa katikati baina ya Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo sio baina ya sahaba na Waislamu waliokuja baada ya masahaba. Hapo tukirejea katika tafsiri nyingi, Majma'u Zawaid lilulumi, tafsiru Zamakhshari, Al-Qurtubi, zote ukirejea hizi tafsiri utakuta maneno hayo. Kwa hiyo aya hii haina mahusiano na dalili ambayo na hoja ambayo inayowekwa kwamba masahaba wote ni waadilifu. Lakini aya nyingine ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Fath aya ya 18. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina, Mwenyezi Mungu amewaridhia wale waumini, idh yubayi'unaka tahta shajara, waliokupa kiapo cha utiifu chini ya mti. Kwanza aya hii yenyewe iko wazi, inazungumza wale masahaba, inawazungumza wale masahaba waliompa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiapo cha utiifu chini ya mti. Mwenyezi Mungu huzungumzia ridhaa yao. Na dalili, ukitizama aya hii, ukirejea katika tafsiri za Qur'ani, ukirejea katika tafsiri za Qur'ani vile vile, ili tusirefushe muda, ukirejea katika tafsiri ya Qur'ani utaona unaambiwa kwamba mukhtasatun bi ahli bai'a, yahusiana na watu wale wa bai'a ya Ridhwani au bai'at shajara au ile bai'a ya chini ya mti. Hawa ni wale masahaba tu waliohusika. Bali ukienda zaidi, wanamtoa sahaba mmoja ambaye naye alihudhuria katika bai'atu shajara. Wanasema aya hii alihudhuria katika bai'atu shajara, lakini aya hii haimkubali. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mnafiki. Ukirejea katika tafsir utakuta mmoja wa masahaba Bwana Mtume alihudhuria katika ile bai'atu shajara, lakini wanakubaliana kwamba yeye haingii katika aya hii kwa sababu yeye alikuwa ni mnafiki. Kwa hiyo aya hii haiwazungumzii masahaba wote kwa ujumla, bali aya hii inazungumza wale masahaba waliompa bai'a Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam chini ya mti. Kisha aya hii ukitaka kulielewa sawa sawa, aya hii ina masharti ndani yake. Aya haikukoma hapo. Mwenyezi Mungu katika aya hii akaendelea akasema, innal ladhina yubayi'unaka, hao ambao wanaokupa kiapo hicho cha utiifu, innama yubayi'una Allaha, watambue kwamba wanampa kiapo cha utiifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadullahi fawqa aidihim. Kisha faman nakatha, kile kiapo walichokichukua cha kwa Bwana Mtume, kile kiapo, faman nakatha, atakayekengeuka, atakaenda kinyume, fa innama yankuthu ala nafsihi, waambia o masahaba, atakaenda kinyume na kiapo hicho atakuwa ameenda kinyume na nafsi yake. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza uwepo wa kuweza kwenda kinyume na yale waliyokubaliana nayo chini ya mti, kile kinyume na kile kiapo cha utiifu. Ndipo Mwenyezi Mungu akawaambia, sharti langu na kuwekeni, mtaendelea kuwaridhia, nitaendelea kuwaridhia na nitaendelea kuwaradhi na nyinyi masahaba, lakini kwa sharti, faman nakatha, yule ambaye atakayekingiuka, fa innama yankuthu ala nafsihi, atakuwa amekengeuka na nafsi yake mwenyewe. Waman aufa bima ahada, lakini yule ambaye atakayetekeleza akachunga kile kiapo cha bai'atu shajara, akasimamia ahadi ile, basi huyo yuko katika ulimwengu mwingine. Lakini ikitokea mtu kakengeuka, basi atakuwa madhara ni ya nafsi yake mwenyewe. Kwa Kwa hiyo ni katika baadhi ya kuonyesha kwamba aya hiyo inawahusu. Ukimtizama wafasiri wengi, mfano ka Ibn Kathir wa Zamakhshari wa ghairuhuma, katika wanazuoni wa Ahlus Sunna wa tafsiri ya Qur'an, wanasema inna ridwana Allahi wa sakinata, hakika radhi za Mwenyezi Mungu na utulivu wa Mwenyezi Mungu alioweka katika mioyo ya masahaba wale waliotoa bai'a chini ya mti, mashurutatun bil wafai, ili wamewekewa masharti ya kutekeleza, ya kuchunga kiapo kile, wa kuisimamia ahadi ile, wa adama nakfi al-ahad, na wala wasiende kinyume na ahadi ile. Kwa hiyo palikuwa pana sharti hiyo, ndo wafasiri wanatuambia. Ukitizama tafsiru Zamakhshari utajuzuu ya 3 ukurasa wa 500 na wa 543, Ibn Kathir vile vile juzuu ya 4 ukurasa wa 199 utakuta maneno hayo kwamba masahaba wale waliekewa masharti na wao pamoja wako katika radhi za Mwenyezi Mungu, lakini akawekea masharti kwamba mkienda kinyume basi mtakuwa mmejiangamiza wenyewe, lakini mkienda mkisimama na ile ahadi basi bado watakuwa wako katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya nyingine ni aya ambayo as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansar, kwamba masahaba wote ni waadilifu kwa kuwa wao ndio waliotangulia na ndio wa mwanzo, lakini katika wale muhajirina na al-ansar. Ndugu zangu, aya hii kwa haraka haraka, kipengele ambacho kimetumika zaidi hapo ni as-sabiquna al-awwalun, kwamba wale waliotutangulia. Tukija katika wafasiri wa Qur'ani tukiwauliza man humul muradu, ni wanani hao wanaokusudiwa mina sabiqin, waliotanguliwa ni wapi? Qila, tafsiri za Qur'ani zinatuambia ahlu Badri, ni wale masahaba tu special walioshiriki katika vita vya Badri. Waqila, na wengine wana tafsiri na maneno mengine, tafsiri nyingine tunaambiwa alladhina sallu alqiblataini, ni wale walioswali katika zama zile za vibla viwili, wale ndo wahusika, wale bwana mtume alipokuwa akiswali katika zama zile wakati ule wa vibla viwili, wale ndo masahaba ambao wahusika. Waqila, na tukaambiwa tafsiri nyingine, alladhina shahadu bai'ata shajara, ni wale walioiona kile kiapo cha utiifu chini ya mti. Kwa hiyo unaona kwamba aya haisemi masahaba wote waliotangulia, bali aya inasema masahaba ya wale waliokuwa katika vita vya Badri, ya wale walioswali vibla viwili na mtume, ya wale walioshuhudia kile kiapo cha utiifu. Kwa hiyo sio masahaba wote. Na hili liko wazi kwa sababu katika maneno mazuri na yanukuu ambayo yanapatikana katika kitabu Sahihul Bukhari juzuu ya 5 100 ukurasa wa 160, anasema maneno haya, akhraja al-Bukhari an al-Baraa bin Azib, anasema qila lahu, Baraa aliambiwa tuba lak, hongera wewe Baraa. Baraa ni sahaba bwana mtume, anaambiwa tuba lak, hongera wewe, sahabta nabia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wewe umekuwa sahaba bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa bayatahu, na ukampa kiapo cha utiifu, tahta shajara, chini ya mti, ulihudhuria katika kibai'atu shajara ile ya chini ya mti. Qala, Baraa alipoambiwa maneno hayo, qala, akasema innaka la tadri ma ahadathna baada, hakika wewe hujui tuliyoyatenda baada yake, yani hamjui tuliyoyafanya baada ya kuchukua kile kiapo. Sasa tafsiri unayo wewe kwamba Baraa asifiwa, Baraa anasifiwa kwamba yeye ni sahaba bwana mtume, lakini alihudhuria ile bai'a ya bwana mtume ya chini ya mti, kiapo kile cha utiifu cha chini ya mti. Lakini yeye aliposifiwa akajibu innaka la tadri ma ahadathna baada, lakini nyinyi hamjui, wewe haujui tulichokifanya baada yake.
Katika aya nyingine ya mwisho ambayo sikuona ina ushahidi ndani yake, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, hasbukallahu, anakutosha Mwenyezi Mungu, wa manittaba'aka minal mu'minin, na wale waliokufuata katika waumini. Bado aya hii ukiitazama iko wazi na haionyeshi hoja yoyote ya kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni waadilifu. Bal kuna maneno ya masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume mwenyewe hatambui kwamba masahaba zake wote ni waadilifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye mwenyewe hatambui kwamba masahaba zake wote ni waadilifu. Tukitizama katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimzungumza mmoja wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno ambayo yanayopatikana katika kitabu maneno ambayo yanapatikana katika kitabu Tabaqatu Ibn Sa'd. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fi haqi Abdullah bin Ubayya, anasema kuhusu huyu Abdullah bin Ubayya ambaye almunafiqul ma'ruf, ambaye alikuwa ni sahaba na wanasema alikuwa ni mnafiki maarufu sana. Ni sahaba. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezungumza kuhusu huyu sahaba ambaye tunaambiwa almunafiqul ma'ruf, kwamba alikuwa ni sahaba na ni mnafiki maarufu. Bwana Mtume amesema fala amri, ninaapa, lanuhsinanna suhbata, kwamba tutaendelea kumchukulia uwema wa ufuasi wake, tutaendelea kumuona kuboresha ufuasi wetu na yeye, tutaendelea kumuona ni sahaba mwema maadama baina adhuhurina, maadamu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua kwamba sahaba huyu pamoja na ni mnafiki maarufu, kisha anawajibu masahaba, msimfanye chochote, mwacheni tu, tutaendelea kuboresha wema wetu katika usahaba wake maadamu bado yuko na sisi, hakutoka na kuachana. Kwa hiyo hii inatufunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua hali ya masahaba baadhi aliyokuwa nayo. Na ukitizama kuna hadithi mbalimbali, kuna hadithi ambazo mara nyingi husemwa Bwana Mtume amesema fi ashabi 12 munafiqan, katika masahaba zangu kuna masahaba 12 wanafiki, kwamba hawataingia peponi mpaka ngamia apite katika tundu la sindano. Kwa hiyo ni baadhi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiashiria kwamba masahaba sio wote waadilifu. Nadharia hiyo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haipo. Katika hadithi zilizotajwa, hadithi kubwa sana na ambayo ni hadithi naona kidogo ni hadithi ambayo ni muhimu tukajifunza katika hadithi hii. Ni hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, Allah Allah fi ashabi, na kuhimizeni kuhusu masahaba zangu, la tattakhidhuhum gharadan, msifanye ngoli, msiwafanye masahaba zangu ngoli la kutupia mambo yenu. Faman ahabbahum fabihubbi uhibbuhum, atakayewapenda na mimi nampenda. Waman abghadhahum fabibughdhi ubghidhum, na atakayewachukia na mimi namchukia. Waman adhahum faqad adhani, na yule atakayewaudhi masahaba na mimi ameniudhi. Waman adhani faqad adha Allah, na atakaye niudhi basi atakuwa amemuudhi Mwenyezi Mungu. Pana mwanazuoni mmoja wa Ahlusunna aliposikia maneno haya, mwanazuoni mkubwa wa Ahlusunna namtaja katika kitabu chake Almuwafaqatu juzuu ya 4 ukurasa wa 87. Yeye imani yake haamini kwamba masahaba wote walifika level hii, kwamba kila sahaba alipendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila anasema maneno haya hayamuhusu kila sahaba. Dalili anasema kwamba haimuhusu kila sahaba, anasema hivi katika maneno yake, man kana bihadhihi almathaba, yule ambaye atakayekuwa amefikia level hii katika masahaba, anamaanisha atakayekuwa amefikia level hii katika masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haqiqun an yuttakhadha qudwatan, anasema ni kweli atakayekuwa amefikia level hii afanywe kuwa ni kiigizo chema. Watuj'ala siratahu qiblatan, na ile mwenendo wake ule Watujala siratuhu qiblatan, na ina ule mwenendo wake ufanye kuwa nkibla, watu wapite katika mwenendo wake. Kwa hiyo utaona maneno haya mazuri, yeye mwenyewe anakiri kwamba sio kila sahaba alifikia levo hiyo, bali sahaba aliyofikia levo hiyo amesifu, amesema man kana bihadhihi almathaba, atakayekuwa amefikia levo hii, haqiqun an yutakhadha qudwatan, ni kweli afanywe kuwa ni kiigizo. Watujala siratuhu, na ifanywe mwenendo wake qiblatan, mwenendo wake ufanywe kuwa ni mwenendo wake ule ufanywe kuwa ni njia ya Waislamu wote kuipita, wapite katika sira yake, katika mwenendo wake, katika mfumo wake. Hii akimaanisha kwamba sio wote masahaba walifika level hiyo, na sisi vile vile tunasema ni kweli atakayekuwa amefikia level hiyo ni muhimu afanywe kuwa ni kiegezo, ni kiigizo chema, lakini vile vile mwenendo wake uwe ni kibla chetu. Katika hadithi nyingine ni hadithi ashabi kanujumi, masahaba zangu ni kama nyota, yoyote mtakayemfuata mmeongoka. Ndugu zangu, hadithi hii katika vitabu vya Ahlu Sunna, hadithi hii yenyewe ni hadithi dhaifu, yani hadithi ambayo yani sio ya kutegemea. Mfano, ukitizama katika vitabu vingi vimetaja hadithi hii kuwa ni dhaifu, hadithi nyingi sana. Maneno ya Ahmad bin Hanbal anasema la yasuhu, kwamba hadithi hii haisihi. Ahmad bin Hanbal anasema hadithi hii haisihi. Vile vile Abdul Barri na yeye vile vile qala Abu Bakr al-Bazzar anasema la yasuhu, vile vile anasema hadithi hii sio sahihi, haisihi hadithi hii, na wengi katika wanazuoni. Kwa hiyo sio hadithi inayotegemea, na ukitizama, kwa sababu hadithi hii yenyewe makosa yake mbali na sanad, hadithi yenyewe ina makosa katika matni, yani ile sentence yenyewe ya hadithi. Yani Mtume wakati anazungumza anasema ashabi kanujumi. Yeye mwana Mtume azungumza na nani? Huzungumza na sahaba. Kwa hiyo anawaambia wale masahaba zake kwamba kuna masahaba zake, miongoni mwa masahaba zake ambao anasema nao, kuna miongoni mwa masahaba zake ni kama nyota. Sasa sisi la muhimu ni kutafuta wale masahaba zake ambao masahaba hao ni kama nyota. Je, ni wale wale 10 waliobashiriwa na pepo, au ni wale al-khulafa ar-rashidin, au ni wapi, au ni wale 12 ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema al-khulafa'u min ba'di 12, viongozi baada yangu ni 12. Je, ni hao ambao tukishikamana nao tutakuwa tumeongoka? Kwa hiyo haya maneno yenyewe utayaona katika upande wa sentensi yenyewe kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana kwamba huzungumza na masahaba zake kuwaelezea kwamba kuna baadhi ya masahaba zake ni kama nyota. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni majibu katika hadithi. Sasa turudi nadharia ya madhahabu ya Ahlul Bait kuhusu sahaba Bwana Mtume, mtizamo wa Ahlul Bait kuhusu masahaba Bwana Mtume. Mtizamo wa Ahlul Bait kuhusu masahaba Bwana Mtume ni ule mtizamo wa wale wanazuoni wachache wa Ahlus Sunna ambao mtizamo wao hawaamini kwamba masahaba wote ni waadilifu, na tukataja hoja mbalimbali. Kwa hiyo mtizamo huo huo ndio mtizamo wa madhhabi ya Ahlul Bait, ndio mtizamo wa Mashia kwamba masahaba wote sio waadilifu. Kuna masahaba waadilifu na kuna ambao pia hawakufikia level ya kuwa waadilifu. Na hili dalili moja nitataja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wama ja'alna ashaban nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zingatia, akasema nini? Akasema liyastaiqina alladhina utul kitaba, ili hawa waliopewa kitabu. Hii ndio nukta yangu ya kwanza nataka kusema, sio katika kutafsiri aya bidhabti, lakini nataka kusema kundi la kwanza ni hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waliopewa vitabu, wayazdada alladhina amanu imanan, manake likundi lililopewa kitabu ni waumini. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kundi la kwanza alilombainishia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambalo yuko nalo katika masahaba ni kundi la waumini.
Lakini kundi lingine ambalo atakalolipata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minuna waliyaqula alladhina fi qulubihim maradhun. Sasa alladhina fi qulubihim maradhun, manake kundi la pili ni wanafiki. Kwa kundi la kwanza wale waliopewa kitabu lakini ni waumini. Kundi la pili ni wale ambao kwenye mioyo yao wana maradhi ambao ni wanafiki. Kisha kundi la tatu walkafiruna madha arada Allahu bihadha mathalan. Aya hii imeteremka aya hii imeteremka Makka. Aya hii imeteremka Makka. Aya hii ni katika Suratul Mudaththir. Aya hii aya hizi nilizozisoma. Sasa utaona Bwana Mtume aelezwa kutoka mji wa Makka kama ambavyo ilivyokuwa katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu alivyogawanya makundi matatu. Amegawanya kundi la kwanza ni waumini, kisha kundi la pili ni wanafiki, ambao katika upande wa wanafiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza waziwazi, kisha pana kundi la makafiri. Kasome Suratul Baqara mwanzo wa aya za Suratul Baqara. Sasa aya hii pia ni imeteremka Makka. Kwa kuwa aya hii imeteremka Makka, akafahamishwa kwamba atakuwa na waumini na katika jopo litakalomfuata atakuwa na waumini, kama ambapo ndani yake kutakuwa kuna watu ambao wana maradhi ya mioyo, maana yake ni wanafiki, na kisha patakuwa na makafiri. Maneno haya ndiyo wanayosema Mashia kwamba wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa ni makundi matatu. Wako masahaba ambao waliendelea kubaki ni waumini, na wako masahaba ambao walipata matatizo kama hayo ya maradhi ya kimioyo, maana yake wakaingia katika unafiki, na wako masahaba ambao pia waliweza kutoka katika Uislamu. Na hapa nitatoa ushahidi kidogo. Ibn Hajar kuzungumza alipozungumza afwan Fakhr Razi katika tafsiru Razi juzuu ya 30 ukurasa wa 207 anasema maneno haya mazuri. Tizama maneno yake, anasema qaulul mufassirina haqqun, kwamba kauli ya wafasiri wa Qur'ani ni haki. Kauli ipi? Pale walipokuwa wakitaja waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun, kwamba ni wakina nani? Sasa wafasiri wa Qur'ani wengi wamesema wakusudiwa pale ni wanafiki. Sasa wengine wakasema watakuwaje ni wanafiki na aliyakuwa wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka na swala la wanafiki lilidhihiri katika mji wa Madina. Sasa yeye analijibu akasema qaulul mufassirina haqqun wadhalika liannahu kana fi maalumi llah, kwa kuwa lilikuwa katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna nifaqa, kuwa unafiki, sayahaduthu, kwamba unafiki utatokea, ai fil madinati almunawwara, utatokea katika mji wa Madina. Fa akhbara amma sayakunu, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaelezea kitakachotokea. Wa ala hadha tasiru hadhihi alaya, kulingana na hiyo itakuwa aya hii muujiza, ni muujiza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea yatakayotokea baada ya kuingia katika mji wa Madina, kwamba patatokea na hali kuwepo na hali ya wanafiki. Na nimetaja baadhi ya hadithi na kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka palikuwepo na almunafiqul ma'ruf, ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema madamu tuko naye hakuna tabu, lakini alikuwa ni mnafiki kwa mujibu wa vitabu vya Ahlus Sunna. Lakini ndugu zangu, pengine watu wakasema sasa huko kurudi kutoka ilo kundi la kwanza kuwa masahaba waumini hakuna shida, uwepo wengine wakatokea wengine ni wanafiki, basi hakuna shida. Lakini kundi la tatu kuwepo wengine kutoka katika Uislamu, wakafa sio Waislamu, je, hili nalo liko vipi? Mimi nitatembelea kitabu kimoja kizuri katika msingi huu, ambacho kitabu hiki nitakitaja ni vitabu mbalimbali. Kuna Musnad Ahmad juzu ya kwanza ukurasa wa 3000, ukurasa wa 379. Afwan, ukurasa wa 2379.
Vile vile Sahihu al-Bukhari juzuu ya 6 hadithi au ukurasa wa 8069. Vile vile Sahihu Muslim vile vile juzuu ya 4 ukurasa wa 180. Al-Muwatta'u juzuu ya pili ukurasa wa 462. Al-Mustadraku ala Sahihaini juzuu ya 4 ukurasa wa 74 mpaka wa 75. Hadithi hii sikilizeni kwa makini. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bainama ana qaimun, pindi mimi nilipokuwa nimesimama, idha zumra, mara nikaona kundi, hata idha ariftuhum, mpaka kutizama lile kundi nakuta nawajua, kharaja rajulun min baini wa bainahum, akatoka mtu baina yangu mimi mtume na baina yao, akatoka mtu. Faqala, yule mtu alipotoka akawaambia, ahalumma, njooni. Awaambia lile kundi, nifuateni. Fakultu, Bwana Mtume anasema nikasema, aina, wapi? Qala, Bwana Mtume akasema, ila nari wallahi, na kupelekeni motoni na hapa. Qultu, Bwana Mtume akasema, mashaanuhum, je, wana matatizo gani? Kwa sababu Bwana Mtume alikuwa akiwajua. Sasa anawaambia wana shida gani wapelekwe motoni? Qal, Bwana Mtume akajibiwa, innahum irtaddau ba'daka ala adbarihim alqahqari, hakika wao waliachana na Uislamu, walirudi. Na hii inatokana na ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Quran, bismillahir rahmanir rahim, wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Mtume Muhammad isipokuwa ni mtume, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Afa in mata au kutila, je akiuawa au akifa mwenyewe, kafa kwa maradhi, inqalabtum ala aqabikum, je mtarudi kule mlikotoka? Manake mtaachana na Uislamu, mtarudi kule mlipokotoka. Sasa hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambiwa kwamba hawa ulipoondoka walirudi kule walikotoka. Thumma idha zumra, kisha Bwana Mtume akaendelea kusema idha zumra, ikarudiwa tena kundi, hata idha ariftuhum, mpaka nikajikuta na wajua. Qala innahum irtaddau ba'daka, hakika wao wamertadi baada yako. Faaqulu, maneno haya Bwana Mtume akasema mimi nitasema, faaqulu, mimi nitasema, ashabi, ashabi, hao ni masahaba zangu, ni masahaba zangu. Faqila, kisha itasemwa, yani nitajibiwa mimi Mtume Muhammad, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, haujui walioyatenda baada yako. Faaqulu, kisha mimi Mtume Muhammad nitasema bu'udan bu'udan suhuqan suhuqan liman baddala ba'di, kwamba Mwenyezi Mungu amweke mbali, aweke mbali, aweke mbali, aweke mbali, aweke mbali, awaondoshe, awaondoshe, aweke mbali kwa kile walichokibadilisha baada yangu. Maneno haya hawasemi Mashia, ni mtazamo ambao Mashia pia wanakubaliana nao kwamba kuna masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni waumini, na kuna masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao waliingia katika mtihani wa kinafiki, na kuna masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao waliingia katika mtihani wa kuuacha kabisa Uislamu. Sasa mtizamo huu ndo mtizamo wa Ahlul Bait. Sasa tatizo linapokuja ni kwamba ni kumtaka mshia asimame katika mtazamo wako, yani wewe asimame kama wewe, hali ya kuwa wewe mwenyewe pia kuna baadhi ya wanazuoni wanakataa mtazamo huo, wao wanakubaliana na mtazamo huu ambao wanakubaliana nao Ahlul Bait. Na hapa ndipo utaona mengi. Mfano ukija katika swala la masahaba, Ali bin Abi Talib ni sahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mashia mara nyingi huzungumza kuhusu Ali bin Abi Talib kama ambavyo pia na Masuni huzungumza zaidi kuhusu Abubakar na Umar. Sasa tatizo linakuja la Masuni kuona kwa nini hawa humzungumza zaidi Ali na wala hawamzungumzi kuhusu Abubakar na Umar. Hii ni mitazamo ambayo tumeshapishana kwa sababu Ali bin Abi Talib ni khalifa wa kwanza, ni kiongozi wa kwanza kwa mujibu wa madhahabu ya Shia.
Lakini kwa mujibu wa madhhabu ya Sunni, Abubakar ni khalifa wa kwanza, ndio kiongozi wa kwanza. Kwa hiyo kwa mujibu wa madhhabu ya Ahlul Bait, Abubakar sio kiongozi wa kwanza wala Umar sio kiongozi wa kwanza. Sasa wewe mimi kusema kwamba Abubakar sio kiongozi wa kwanza haina maana kwamba Abubakar namchukia, haina maana kwamba Umar ninamchukia. Sasa na wewe lazimike kumchukia Ali? Hapana, bali hii ndo madhhabu. Ukitaka mshia awe kama yeye, awe kama wewe, asimame uliposimama wewe, basi sio ushia tena, ni usuni. Kwa sababu yeye akikubali kiongozi wa kwanza ni Abubakar na kiongozi wa pili ni Umar, basi yeye tayari ni msuni. Sasa katika kila mtizamo, kila sehemu pana mtizamo wake. Madhhab ya Shia imejengwa na viongozi 12 kama ambavyo madhhabu ya Kisuni pia ina viongozi. Lakini Shia kukubali kwamba kuna madhhab, kuna uongozi wa Abubakar na Umar katika madhhabu ya Sunni, na kukubali kwamba kuna uongozi viongozi 12 ukianzia kwa Ali bin Abi Talib katika madhhabu ya Shia haimaanishi kwamba Abubakar na Umar hawakuwa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni masahaba muhimu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na walipambania Uislamu kwa kadri walivyokuwa na uwezo wa kupambania Uislamu, lakini ni sio katika wale viongozi 12 ambao kwa mujibu wa madhahabu ya Shia kwamba ni viongozi walioteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali kwa mujibu wa madhhab ya Ahlul Bait kwamba kuna wosia, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizungumza na aliacha usia kwamba uongozi baada yake unaanzia kwa Ali bin Abi Talib na wale waliokuja baada ya Ali bin Abi Talib.